Kutokufanya mambo kwa mwendelezo. Kutokufanya mambo kwa mwendelezo. Unajua watu sio kwamba hawaombi, kuna wengine wanaomba. Sio kwamba hawafungi, kuna wengine wanafunga. Sio kwamba watu wengine hawatoi sadaka zaidi ya jana, wanatoa. Bwana apewe sifa. Sio kwamba watu hawafanyi, wanafanya, ila wanafanya pasipokuwa na mwendelezo. Unakuta mtu ameweka wiki nzima kwamba wiki hii labda ametenga muda wake tu yeye mwenyewe, Ijumatano nitafunga masaa 24. Kweli siku hiyo anafunga masaa 24. Akishafanya hivyo ndo siku imeisha, haji tena kufunga siku zingine kule. Tunafanya mambo ila hatuyafanyi kwa mwendelezo. Ulimsaidia mtu fulani lakini hukufanya kwa mwendelezo. Ulipomsaidia mmoja ukahitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ile moja ambayo uliifanya, Bwana alifungua milango ili uendelee kufanya vile vile. Tunafanya mambo pasipokuwa na mwendelezo. Narudi pale pale kwenye Jumapili. Kama Jumapili tulifanya lile jambo, inatakiwa tulifanye kwa mwendelezo. Tusiishie Jumapili tu, inatakiwa tulifanye kwa mwendelezo, maana kuna matokeo zaidi ya siku zingine. Na ukifanya jambo lako kwa mwendelezo, elewa Bwana kila unapofanya anaachilia kitu kingine. Kila unapofanya hiki kinakuja kingine. Ukifanya kitu kwa mwendelezo, na maisha yako yataendelea kuchanua kila kuitwapo leo. Ila ukifanya leo, kesho haufanyi. Ukiomba leo nusu saa, kesho haufanyi. Yaani unaomba leo nusu saa, kuja tena kuomba mpaka siku shetani amekubinya ndio nakumbuka kuna kuomba nusu saa. Kumbe hiyo nusu saa inatakiwa uifanye kwa mwendelezo. Na unapoifanya kwa mwendelezo, maana yake unavuka kiwango. Kama leo uliomba nusu saa, kesho omba dakika 45. Kama kesho uliomba dakika 45, kesho omba dakika 50. Endelea kitu kwa mwendelezo. Ukamnunulia kijana kishati kimoja tu, kimoja tu, ndio ikaisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukamsaidia yatima, kitu kinachoitwa mwendelezo kwenye mwaka mpya, yatima na nini na wajane. Sio kwamba tulishindwa kufanya mara moja tuishi tumalize, hapana. Ila Bwana ni mtu ambaye anafanya kitu kwa mwendelezo, Mungu huwa anaachilia baraka pale. Na ndio maana kila mwaka huwa tunafanya. Na mimi baba nishaga mshauri, inatakiwa tufanye kwa mwaka mara hizi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunakoelekea sijui, lakini kwa mawazo yake, ila tunakoelekea mimi nilitamani tufanye mara hizi mara mbili. Kwenye hilo swala kuna baraka tena kubwa sana ambao tulifanya kipindi cha kwanza kabisa, ndo tunaanza, yani ndo tulianza, tuliona baraka. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya miaka ambayo tumeishi na mwaka mpya. Kwa Bwana anatamani tufanye mambo yetu kwa mwendelezo. Haleluya. Bwana hataki atuone tumeishi kwenye kitu kile kile miaka nenda rudi. Anatamani atuone tunafanya kitu kwa kufanyaje? Kwa mwendelezo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:17, ombeni bila kukoma. Kumbe Bwana anatamani tuendelee kuomba. Maana yake tuendelee kuwa na mwendelezo wa kuomba.
Tuombe bila kukoma, tusikate tamaa. Warumi 12:12. Paulo anasemaje hapa? Warumi 12:12. Kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, mkidumu katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumeambiwa tudumu katika kusali, maana yake tuendelee kuomba, tuendelee kumwomba Bwana, tufanye kitu kwa mwendelezo. Kumbe Bwana anatamani akuone ukiendelea kutoa kwa mwendelezo. Bwana apewe sifa. Anatamani akuone ukiendelea kutoa kwa mwendelezo, sio siku moja. Hata unapomsaidia mtu usimsaidie siku moja tu. Siku zingine akija analia hana unga, msaidie, na kesho akija msaidie. Yaani endelea kufanya kitu kwa mwendelezo. Sasa wewe mtakatifu kabisa, afu mtu anakuja ana shida kweli, anakuja anahitaji tu angalau hata kanusu kaunga, unaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na yeye kila siku, yeye kila siku, hiyo ya kila siku. Ngoja nikwambie, kwenye hiyo ya kila siku ndio Mungu anaachilia zaidi ya kile unachotoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe huyo mtu usimwone kama kero kwako, yaani kupitia kile ambacho unamsaidia kuna mambo mawili yanatokea. Kitu cha kwanza, anamuona Yesu ndani ya kile ambacho umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili ni wewe ambaye unatoa, unapata zaidi ya kile ambacho umekitoa. Kuna watu wengine kuokoka kwao waliokoka kwa sababu ya mtu jinsi alivyokuwa na moyo wa upendo kwenye maisha yake. Sio labda ni watu ambao tunaweza tukasema wapo katika hali ya ukoo mmoja. Hapana, ni kwamba tu upendo wake aliuonyesha kwenye maisha yake, akajikuta na yeye anatamani aende kwa Yesu, na mpaka leo wengine tupo nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu ambaye kwako leo anakuja analia na shida, usimnyime. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja tu ambacho wewe unatakiwa ukifanye, msaidie, alafu ukiona ndani umeishiwa kabisa, mwambie Bwana, Bwana, nilifanya kwenye nyumba fulani, alikuja ana shida, na mimi hapo kwangu nimeishiwa, unaniacha tena mimi au inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine mawazo, yani katoe unga wangu kabisa, kautoe. Yaani hapo wengine wanawaza, hii kilo yangu kabisa nikamsaidia mtu. Ndio maana kuna wakati tunashindwa kufika kwenye hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukishinda njaa siku moja kuna tatizo? Yaani kuna wakati mwingine funga kwa kulazimishwa. Msaidie huyu ili wewe ufunge. Yaani kuna wakati mwingine Mungu anamleta mtu ili akufundishe namna ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mgumu kufunga kama limao. Ni mgumu. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anamleta mtu mwenye shida ili ajichukue kilichopo kilichosalia kule ili wewe ufunge. Na utakapofunga ndo sasa Mungu analeta zaidi ya kile ambacho umekitoa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tufanye mambo yetu kwa mwendelezo, tusifanye kwa kuishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachoshukuru Mungu, watu wa mahali hapo huwa tunafanya vitu vyetu kwa mwendelezo. Hatujawahi kufanya tukaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija leo, ukija wiki nyingine unakuta tofauti. Maana yake sisi ni watu wa mwendelezo. Tunaona leo tumeweka vigae hapa.
Utaona mimbari imebadilika, utaona hapa katikati kuna zulia. Yaani ni watu wa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na maisha yako yatengeneza katika hali ya mwendelezo, kwa sababu kitu kimoja, kwani wewe unavaaga nguo ile ile? Si lazima unabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaendelea, leo utavaa hiki, kesho tena utabadilisha kingine. Unatamani ubadilishe kila kunapoitwa leo, maana yake huo ndo mwendelezo. Hata kwa Mungu, Mungu anatamani tufanye mambo kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Na tujitahidi tufanye vitu vyetu kwa mwendelezo. Twende kipengele cha